Ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi Disemba ya mwaka 2021 pale ambapo msanii wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert alipokabidhiwa gari aina ya Mercedes Benz na Nabii Geo Davie, ama wengi wanamuita Nabii Mkuu, kupitia kazi yake nzuri aliyokuwa akifanya msanii huyo. Hivyo alipewa gari hiyo ikiwa ni kama pongezi kwa muziki ambao amekuwa akiufanya. Lakini mara baada ya kupokea hiyo gari, basi Goodluck Gozbert akaonekana kupotea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo swala zima la yeye kuachana na akaunti zake za zamani na kufungua akaunti mpya kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo liliibua maswali mengi miongoni mwa watu. Lakini pia Goodluck Gozbert akaacha kutoa nyimbo kama vile ambavyo alikuwa akizitoa hapo awali na kuwa kimya kwa kipindi kirefu mno. Lakini kupitia taarifa yenye kushangaza, taarifa isiyo rasmi kutoka kwa nabii ambaye anatokea huko nchini Kenya, alijitokeza na kusema kwamba gari hiyo ambayo alikabidhiwa Goodluck Gozbert ilikuwa ni gari ambayo ina maagano na vifungo vingi ambavyo vilipelekea Goodluck Gozbert kuto kuendelea kuimba na baadhi ya mambo yake kuanza kuyumbayumba na kwenda tofauti na vile ambavyo yalikuwa yakienda hapo awali. Sasa katika hali ya kushangaza, msanii huyo wa muziki wa Injili Goodluck Gozbert ameweza kushare nasi video kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok, video ambayo inamuonesha akiwa na hiyo gari ambayo alipewa kama zawadi mwaka 2021 mwezi Disemba tarehe 14, na baadaye akaonekana kuichoma moto gari hiyo kupitia kwenye hiyo video. Aliposti video iliyokuwa na maneno ya awali kwamba tahadhari, picha hizi hazina lengo la kuchochea vurugu, bali kutoa elimu katika masuala yanayohusu imani na msimamo ya kidini. Baadhi ya picha zinaweza zisiwe za kufurahisha kwa baadhi ya watu, tunaomba radhi. Alafu ndani ikawa na maneno yanayosomeka Goodluck Gozbert achoma moto gari aliyopewa zawadi na Nabii George Davie. Ndio kitu ambacho aliweza kukiweka kwenye ukurasa wake wa TikTok, Bwana Goodluck Gozbert akiwa anaonekana anaimwagia gari hiyo mafuta aina ya petroli, alafu baadaye akachukua kibiriti na kuiwasha moto, na baadaye gari hiyo kuungua mpaka kuteketea kabisa na kuisha. Alafu mwisho akamaliza kwa maneno yaliyokuwa anayazungumza yeye mwenyewe kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka video inaonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi kutoka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka 2021. Ninayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililopokea siku hiyo haikumpendeza Mungu ninayemtumikia, kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua kwamba baada ya video hii kutoka, maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda na wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadri ya neema niliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Alimaliza hivyo ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok akiambatanisha na video ambayo amekwenda kuichoma moto gari aliyopewa na Nabii Geo Davie kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok. Ameshare video hiyo Goodluck Gozbert. Lakini kumekuwa na maswali mengi juu ya rangi ya gari hii ambayo Goodluck Gozbert alikwenda kuichoma moto, wengi wakiwa wakihoji kwamba gari aliyopewa kama zawadi ilikuwa ni gari yenye rangi nyeupe, lakini mbona hii gari ambayo amekwenda kuichoma ina rangi nyeusi? Jibu ni kwamba gari ni ile ile, lakini Goodluck Gozbert alikwenda kuibadilisha rangi, lakini namba ya usajili na kila kitu ni ile ile ambayo imesajiliwa kwa ile gari ambayo alipewa kama zawadi na Nabii Geo Davie. Hivyo basi Goodluck Gozbert amekwenda kuichoma moto gari ambayo alipewa kama zawadi. Sasa kumekuwa na maoni mengi juu ya hichi ambacho Goodluck Gozbert ameweza kukifanya kwa kuweza kulichoma gari hilo moto ambalo alipewa kama zawadi. Na haya ni baadhi ya maoni ambayo watu waliweza kuyatoa hapa kupitia video ambayo Goodluck Gozbert alishare nasi kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok.
Wa kwanza yeye alimwandikia, hilo gari si angepeleka hata kituo cha watoto yatima itumike kuwapeleka hospitali wakiumwa. Na mwingine pia amekuja hapa na kuandika, gari lina shida gani? Ungedeal na ufahamu kinachosumbua kiko kichwani mwako. Lakini pia mwingine ameandika kwamba yani nilivyo maskini hivi ungenipa kila nitembeapo na kumshukuru Mungu angekufungulia mibaraka kuliko ulivyochoma, wakati sina uwezo wa kupata hata baiskeli. Mungu nikumbuke. Na mwingine pia ameandika, mmeambiwa gari imetoka madhabahu isiyo sahihi, then mtu anashauri wapelekee watoto yatima, kwani wao wanakosa gani mpaka wapewe zawadi ambayo sio sahihi? Mwingine pia ameandika, Mkristo anayemuishi Kristo hatii sauti ya Mungu aidha ya kurekebisha mahali au kutenda jambo jipya la Mungu. Hongereni kwa kutii Mungu, huwarudi awapendao. Mungu akutunze bro. Na mwingine pia ameandika, ungetumia hekima ya kumrudishia aliyekupa hiyo zawadi kuliko kuichoma moto. Mwingine naye amesema, sasa kwa nini ulishiriki na kwa nini uchome? Si bora ungemrudishia. Kwa hiyo wewe ndiyo mtakatifu sana au umezingua kweli? Mwingine pia amesema, mtu aelewi hichi kitu but hongera sana Gozbert. Mungu akuinue sana mara mbili zaidi ya ilivyokuwa. Mwingine pia amesema, mwache kuongea jamani, hamuwezi kujua mtu kakutana na kitu gani. Wabongo mnajifanya mnajua ushauri sana, atakuja kusema mwenyewe ikimpendeza. Mwingine pia amesema, mshukuru Mungu amekupa hata hiyo neema ya ufunuo kwa hali ya kibinadamu, sio rahisi. Mwingine pia amesema, hakuna mjinga anayeweza kuchoma gari. Ukiona kitendo kama hiki ujue nyuma yake kuna mambo mengi tena mazito yaliyojificha. Kaka, wewe ndio unajua ukweli na imani yako ilivyo. Mungu akuongoze kaka. Mwingine pia ameandika kwamba amen, Mungu akubariki sana kaka na azidi kukusimamia katika maisha yako ya kila siku. Watakaoelewa watakuwa wachache. Mwingine pia ameandika, unapotambua kosa ukaomba msamaha ni hatua moja ya kufata njia iliyo sahihi katika maendeleo yako. Good luck as your name, inuka na utende kazi ya Mungu. Mwingine pia amemwandikia, umetufanya kitu cha maana, Mungu akulinde mwaya. Kaka, na nyie mnaosema kwamba angepeleka kwa watoto yatima, je, kama wangepata ajali na kama angeuza bado? Mwingine pia ameandika kwamba hekima ni kitu cha muhimu sana. Umesikiliza mitandao, umepotea. Zawadi haina shida, tatizo umeamini visivyokuwepo. Omba, tubu. Yeye aliweza kumaliza hivyo comment yake. Hizo ndio baadhi ya comments ambazo watu walizishusha kupitia kwenye video ambayo aliposti Goodluck Gozbert kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok, akishare nasi video ambayo amekwenda kulichoma moto gari alilopewa kama zawadi na Nabii Geo Devi. Goodluck Gozbert ameweza kushare nasi video hiyo. Wewe kwa upande wako na maoni gani? Tupe mtizamo wako, lakini pia subscribe na turn on notification kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.